Movie inayotajwa kuwa movie kali zaidi Tanzania ambayo inatarajiwa kuzinduliwa siku ya kesho ya Dodoma, ambayo imegharimu zaidi ya milioni 130 kuanzia utengenezaji wake mpaka kufikia muda huu ambao inakaribiwa kuachiwa, ambapo ndani yuko Van Vicker, John Dumelo, yuko Faiza Ali, yuko TZ Tiger, Mr. Chilo, ambayo imeektiwa katika visiwa vya Mafia. Huyu hapa ni TZ Tiger, star wa Bongo Movie, anaelezea kuhusiana na movie hiyo, ambapo anatuelezea kwamba hakuna movie Bongo ambayo itaifikia movie ya Dodoma.
Leo nawazungumzia kuhusu filamu inayoitwa Dodoma ambayo inaenda kuonyeshwa kesho Century Cinema Mlimani City kuanzia saa 10 mpaka saa 1. Well, mmezoea kusikia story nyingi kwa style moja. Leo naomba mimi niwahadithie katika style tofauti. Filamu imeproduciwa na Eunice Karanja aka Shiro mimi namuita, lakini pia kuna director anaitwa Honeymoon Aljabri ambaye sio mara ya kwanza kudirect film au kuproduce film Tanzania. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata bahati ya kufanya naye kazi tatu katika kazi ambazo ametengeneza. So nataka niwaambie kwa nini mimi naomba mje, kwa sababu najua waga mnanisikiliza. Huyu Honeymoon Aljabri ni Mtanzania ambaye ameishi Marekani kwa almost kama miaka 15. Lakini imagine ameshafanya kazi ambazo ziko very successful huko na zina tuzo nyingi sana. Lakini tunajiuliza leo tuna Watanzania wangapi ambao wamefanikiwa alafu wanatuacha hawatukumbuki. Lakini yeye toka 2015 yuko hapa, akafanya Daddy's Wedding hapa na akabahatika kupata tuzo mbili katika filamu yake Zifu pale, Best Director na Best Cinematographer. Huyo huyo pia akaja akarudi tena akafanya filamu nyingine inayoitwa Molase My Friend ambayo imetoa Best Actress anayefahamika kama nikumbushe jina la bibi Regina katika LAP tuzo za Afrika nzima. Lakini tena ndo huyo amewaletea tena Dodoma sasa hivi. Kwa hiyo ninachojaribu kuambia Watanzania ni nini? Ndani ya filamu ya Dodoma amejaribu kueleza maisha na mila ambazo siku zote tumekuwa tukitamani kuzisikia na kuzitazama katika TV tukakosa. Tukiangalia trailer, kama mtu ameona trailer ameona swala la uandishi wa barua, wapenzi wanaandikiana barua, kitu ambacho kwa miaka mingi za hizi sidhani kama kuna watu wanafanya katika dunia sasa hivi. Kwa kuna vitu vingi, kuna kacha pale ametoka ameenda Mafia kuonyesha jinsi ambavyo nchi yetu na vitu vizuri ambavyo watengeneza filamu wengi hapa wameshindwa kuonyesha na opportunity zote wanazopata. Kwa kikubwa hapa Watanzania tunaenda kukumbushwa vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kuviona katika TV. Si hilo tu, najaribu kuambia kuwa filamu ya Dodoma siku zote Watanzania wenzangu tumekuwa tukilia, mataifa mengine yote yanatengeneza filamu na filamu ndo zinakuwa pato, zinaingiza pato nzuri sana kwa serikali na kwa taifa. Kuanzia Hollywood tunakotaka kukopi, kuanzia China, kuanzia wapi India na kwingine kote. Sisi tunafeli wapi? Tunafeli kwa sababu tunakosa kutumia taaluma, tunakosa kutumia uhalisia, tunakosa kutambua mila zetu, kwa sababu sanaa iko pale kwa ajili ya kuonyesha mila za taifa fulani kwenda nchi nyingine. Honeymoon Aljabri amekusanya watu toka Afrika Kusini, toka Ghana, toka Niger, wataalamu wa hii kazi, wabobefu hasa katika hili, na Watanzania wachache kama sisi ambao tumekaa kwenye vigezo, si tu kwa ajili ya kutengeneza sinema ndugu zangu, ila ni kwa ajili ya kutukutanisha, kutufunza sisi tujue tunatobolea wapi kuweza kupeleka industry yetu mbele kimataifa, na hatimaye tuweze kupata hilo pato ambalo siku zote tumekuwa tunaliota na tuiingizie nchi yetu kitu pamoja na kuitangaza kimataifa. Now this is Dodoma. Mimi naizungumza ni Soma kwenye film as a best friend wa main actor Van Vicker pamoja na Dodoma mwenyewe ambaye ni main actress. Kwa nini ni Dodoma? Kwa sababu Dodoma ni center of Tanzania. Kwa hiyo filamu yenyewe is number one for Tanzania. That's all I can tell. Naombeni mje, msikose. Obvious nimeua, najua mnajua. Sihitaji kujihadisia sana mimi. Huko ndani huko mkaone tulivyofundishwa kukaa na wasanii kutoka sehemu mbalimbali za Afrika ambao tulikaa nao tukashirikiana kuonyesha kwamba inawezekana. Tuache kudream mambo ya njaa njaa kutengeneza sinema zetu hizi ambazo haziwezi kutupeleka mahali tunataka tufike, tuisaidie jamii. Hizi ndo sinema, hawa ndo watu wa kuwasupport. Nimemaliza, najua hata mkija kule mtaamini ninachokisema, nisiongee sana. Nimemaliza.
Habari zenu. Kwanza nao furaha kubwa sana kuwepo hapa. Napenda kuwajulisha Watanzania kwamba hii project ni kubwa sana. Hii ni movie ambayo inaenda kubadilisha ulimwengu wa film Tanzania. Ni movie ambayo imechezwa kwa viwango vya kimataifa chini ya uongozi wa director Honeymoon Aljabri Na producer Eunice. Kwa hiyo ni movie ambayo imefanywa na professional ambao wanajua kazi zao. Story yake ni nzuri, mandhari ni nzuri, picha ni nzuri, sound ni nzuri, yani it's one of the best kama sio number one in Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wategemee kitu kikubwa sana kwa kesho, na naomba Watanzania mfike kwa wakati. Imekuwa tatizo kwa sababu pale ni cinema, sio kwamba ni hall limewekwa itakuwa the whole day, hapana. Ukiambiwa fika saa 10 mpaka saa 1, maana yake lazima ufike kwa wakati ili uje kushuhudia mapinduzi ya soko la filamu nchini Tanzania. Karibuni sana.